Yo, what's up guys? Je, unatumia simu ambayo betri yake haitunzi chaji kwa ufanisi ama unatumia simu ambayo haimalizi hata masaa 12 unakuta chaji yake imeisha? Sasa basi leo nimekuja na njia ambazo zitakwenda kukuelekeza namna ya kufiksi tatizo la simu yako na linaweza kuongeza au kuextend uwezo wa betri yako kukaa na chaji kwa muda mrefu. Na hata kama simu yako inatunza chaji lakini bado hujaridhika, unaweza kutumia njia hizi ili kwenda kuongeza uwezo wa betri yako kukaa na chaji kwa muda mrefu. So basi leo nimeandaa njia zisizopungua 5 ama 6 za kuelekeza namna ya kufiksi hilo tatizo au namna ya kuongeza uwezo wa betri yako kutunza chaji. Na moja ya njia hizo ni kwamba ukiingia sehemu pa kupiga simu na then ukipiga hizi kodi nyota leli kwa simu yoyote, nyota leli 0 228 na then unapiga leli kwa then inakuja kwenye page kama hii, ambapo hapa utaangalia kwenye level. Ukija ukiangalia kwenye level hapa, unatakiwa kama hapa iko 16 na battery percentage huku juu inatakiwa ionyeshe 16. So hicho ndio kitu cha kwanza cha kuangalia kama betri yako inaenda sawa na system yake. So hicho ni kitu cha kwanza cha kuconsider, na kama utakuta labda hapa kwenye level panasoma tofauti pamoja na kwenye battery percentage huku juu tofauti. So zile ni option ambayo utakwenda kugusa, quick start huku chini, na baada ya hapo utakwenda kugusa okay. Kwa kuwa mimi simu yangu inasoma vizuri, so then hakutakuwa na haja ya kwenda kugusa hapo. So hiyo ni triki moja katika triki 5 au 6 ambazo nimeziandaa kwa siku ya leo. System ya simu yako inaenda sawa na betri ya inaonyesha, I mean kwamba inaonyesha battery percentage ambayo iko sawa na system yako inavyotaka iwe. Ukishathibitisha kama iko sawa, basi kuna njia pili ambayo utahitajika kwenda kuiapply. Utakwenda kuingia tena sehemu ambayo unatumia kupiga simu. Ukishaingia hapo, then utakwenda kugusa nyota, then utagusa leli na then utaandika 9900. 9900 zikuanzia hapo unaandika nyota leli. So then hapo kaandika 9900, then nitakwenda kumalizia na reli. Ukigusa reli then itanileta kwenye ukurasa kama huu. So then hapa nitashuka mpaka sehemu ambapo utashuka mpaka ambapo hakikisha kwamba haubonyezi sehemu nyingine, sehemu ambayo ilikuwa off wewe hauweki ikawa on. So utashuka mpaka sehemu ambapo utakutana na sehemu pameandikwa battery status reset, kwa utapagusa hapo kama simu yako itakuwa haitunzi charge au kama utakuwa unahitaji kuongeza uwezo wa simu yako utapagusa hapo na simu yako itakuandikia battery status done. Kwa hiyo hapo ni njia ya kwanza, ya pili mimi katika zile njia 6 ambazo nilikuwa nahitaji kukuonyesha kwa siku ya leo. Okay, ukiacha njia hiyo zipo njia nyingine ambazo nitaka kwenda kuonyesha leo, lakini kukumbusha kisha kwamba una subscribe, una like na kushare kwa yule mshikaji ambaye simu yake haitunzi chaji sana. Sasa katika njia ambayo itakuwa inafuata hapa inabidi uwe makini kwa sababu utakapokuwa unisikilizi utaingia kwenye option ambayo unaweza kugusa vitu vingine ambavyo vikaleta madhara katika simu yako. Sasa hapo utakwenda kuingia katika setting ya simu yako, na ukishaingia katika setting ya simu yako then utashuka chini kwa wanaotumia Samsung, lakini hii trick nimeona inafanya kazi katika simu zote. So then baada utakapoingia katika setting utashuka mpaka sehemu pameandikwa about phone, utapagusa hapo na then baada ya hapo utakwenda kugusa software information, then utakwenda kupagusa hapo, na ukisha kupagusa hapo itashuka, utakuja kwenye page kama hii ambapo kuna software information, kuna option nyingi sana, lakini option ambayo tutakwenda kuitumia kwa siku ya leo ni hii hapa imeandikwa build number. So hapo utahitajika kwenda kuenable developer option. Utakuja hapa kwenye build number. Kwa hiyo hapa kwenye build number utapagusa times 4 au mara 7. So hapa nitakwenda ku double tap mara 4, moja ya as you can see kama hapo imekubali. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuingiza password yangu ili kuifungua developer option. Na then baada ya kuingiza password yangu then nitakwenda kugusa next. Ukishagusa as you can see kwamba developer mode has been turned on. So kwa hiyo hapo utarudi nyuma, na then utashuka mpaka chini utakutana na hii option ambayo imeongezeka, hapo awali haikuwepo, inaitwa developer option. Utakwenda kuigusa developer option, na baada ya kugusa developer option utashuka chini, utashuka, nikukumbusha kisha kwamba una subscribe ili kuendelea kupata update za vitu vingi kutokea kwetu kila siku.
Kuna hii option inaitwa Wi-Fi scan throttling. Hapa ukiangalia vizuri imeandikwa save battery and improve network performance, kwamba wakati unatumia Wi-Fi au unatumia simu yako kuscan Wi-Fi, isiwe inatumia nguvu, isiwe inatumia chaji kubwa, iwe inatumia tu chaji ya wastani na iweze kutumia performance ya betri vizuri. So hakikisha kwamba kama itakuta iko off kama hivyo, hakikisha kwamba unaiwasha inakuwa on. So kama utakuwa iko on, basi simu yako itakuwa ipo katika sehemu nzuri. Sasa hiyo ni njia ya tatu katika zile njia tano au sita ambazo nahitaji kukuelekeza. Okay, baada ya kuangalia step ya tatu tunaingia katika step ya nne. Katika step ya nne kuna hii step ya nne imebeba vitu vingi vingi sana. So hapa pia nitahitaji usikivu wako kwa muda kidogo. So then hapo utakwenda kuingia katika setting ya simu yako, na ukishafungua setting ya simu yako unaweza kuona kwamba niko kwenye mode ya setting au kwenye window ya setting. So then nitashuka mpaka nitakuja kwenye sehemu palipoandikwa battery and device care. Kama hutaikuta hapa, unaweza ukagusa hapa search button na then uka search battery and device care na then itakuja kama hivyo. Sababu mimi nimeikuta hapa, hakuna haja ya mimi kusearch. Hii hapa option imeandikwa battery and device care. So then nitapagusa hapo, na baada ya kupagusa hapo, as you can see kwamba kuna option nyingi ambazo zimetokea, lakini option ambayo sisi tutakwenda kuitumia ni hii imeandikwa battery. Option ya kwanza kabisa hapa imeandikwa battery, kwenda kuigusa hapo, na then baada ya kuigusa hapo, like, kama hapo utakuja utakuta kuna app ambazo utahitajika kuziweka katika deep sleep. Hakikisha kwamba unaziweka katika deep sleep. Hizo ni app ambazo zitakuwa zina run in background, kwamba zitakuwa zinafanya kazi wakati wewe hauzitumii. Kwa hiyo app kama hizo pia zitakuwa zinatumia data yako, I mean charge yako ya simu, na kusababisha kwamba betri yako lizidiwe na uwezo au zishindwe kufanya kazi yake vizuri. Sasa hapo ukishaingia katika stage kama hii, option ya kwanza katika section hii kuna hii kitu inaitwa protect battery. Hii ni option ambayo inapatikana katika simu nyingi. As you can see kwamba imeandikwa to extend the lifespan of your battery, the limit the maximum charge to 85, kwamba ili uongeze uwezo wa betri yako kufanya kazi kwa muda mrefu bila kuchoka mapema, iweke simu yako ukiwa na chaji ishie 85. So ni hapo utakwenda kugusa 85. Kwa hii option itahitajika iwe hapo, itahitajika iwe on. So hapa pindi utakapo charge simu yako itakapofikia 85, ikifikia hapo itakata, haitaendelea kuongezeka. Kwa hiyo chaji yako mwisho wake itakuwa ni 85, na hii ni kwa sababu ya kuongeza uwezo wa betri yako kutunza chaji kwa muda mrefu au kuongeza performance ya betri yako. Kama sikosei, hiyo ni trick ya nne katika zile trick sita au tano ambazo nimekuandalia kwa siku ya leo. Sasa nikukumbushe pia, hakikisha una subscribe na pia una share kwa mshikaji wako yoyote yule. So then hapa option ambayo itafuata, option ya tano ama ya, I mean option ya tano, utakwenda kugusa hapa kwa sehemu imeandikwa background usage limits. Utakwenda kupagusa hapo, na ukishagusa hapo unaweza ukaona kuna option nyingi ambazo zimetokea. So ukifika kwenye section hii ukikutana na option nyingi kama hizi utaachana nazo. Then upande wa kulia juu kuna three dots au kuna vidoti vitatu ambavyo utakwenda kuvigusa vidoti hivyo. Ukivigusa vidoti hivyo, then utakuta kuna option imeandikwa adaptive battery. Utaigusa hapo na then hii hapo imeandikiwa kwamba extend battery life based on your phone usage, kwamba hapo utaongeza uwezo wa simu yako kutunza chaji au uwezo wa betri ya simu yako kutunza chaji kulingana na matumizi yako ambayo utakuwa ukitumia simu yako. So option hii nayo utakwenda kuigusa on. Na kama katika kuna njia yoyote ambayo imekusaidia katika hizo, hakikisha kwamba unadondosha comment yako hapo kutuambia kwamba ni njia gani ambayo imekusaidia na simu ambayo wewe unaitumia. So guys, basi hizo ndo trick ambazo nilikuwa nahitaji kushare na ninyi kwa siku ya leo. Sasa ningependa kuomba kwamba uchukue time yako hii kubonyeza neno subscribe hapo ili kuendelea kupata update za vigongo vikali au vitu vitamu kama hivi kutokea kwetu kila siku. Sisi tunaitwa Joseph Leonard 78. Till next time, bye.